Tumefahamiana? Lakini mafuta nchi hii, mkitaka kujua kwamba watu wamekuja hapa kufanya biashara, mafuta katika nchi hii sisi tunatumia lita milioni 10 kwa mwezi ya petroli. Lita ngapi? Zaidi ya milioni 10 kwa mwezi mafuta ya petroli. Tunatumia karibu lita 600,000 kila mwezi mafuta ya diesel. Tunatumia karibu lita 300,000 kila mwezi mafuta ya taa. Sasa hebu nyie fanyeni hesabu, mtu huyo aliyepewa biashara hii kwa taratibu hizo za kifisadi zilizoelezwa, tazameni akiwekewa faida yake shilingi 100 tu kwa kila lita kwa mwezi, ana faida kiasi gani? Jamani, mpo? Tazameni watu wanavyotengeneza. Ndio maana mtu hana muhali. Faida shilingi 100 tu kwa kila lita, kwa lita milioni 16, lita milioni 16, 17. Hebu fanya 100 mara milioni 17, ni faida kiasi gani? Vijana mnaojua hesabu, sisi hesabu zimetupita upande. Kwa hiyo mafuta haya leo, wewe mwananchi, kila asubuhi yanazidishwa kodi, inatiwa 100, inatiwa 150, 200. Lakini kama hilo halitoshi, leo umeambiwa kumeanzishwa mradi mpya wa kutia namba mpya za magari. Mradi wa mtu, namba mpya za magari. Kwa hesabu ya serikali mpaka mwaka 2023 Zanzibar palikuwa na gari karibu 80,000. Sasa leo wewe ukitozwa sijui shilingi ngapi, 10,000 sijui 20, kwa kuweka namba mpya, hujataka wewe namba mpya, amewekewa ni mradi watu ili wapate kula. Jiulize, watatengeneza faida kiasi gani? Lakini ukenda kuna ukaguzi wa magari, nyinyi mnajua gharama ya kazi hiyo, mnajua kodi, ada mnazotozwa kila pahala. Sasa jamani, haya maisha yasiwe magumu kiasi gani? Yasiwe magumu vipi? Ndio maana sisi tunachosema, sisi ahadi yetu ya kwanza tunasema kwanza, biashara inayowezwa kufanywa na mtu wa Zanzibar itafanywa na mtu wa Zanzibar, ili faida itakayopatikana ibaki iwasaidie, izunguke Zanzibar, na hii itapunguza ukali wa maisha. Kwa sababu mfano mzuri, ndugu zangu, pale uwanja wa ndege nyote mnakumbuka palikuwa na kampuni ya wazalendo ya Zati, ndio ikitoa huduma, iliajiri watu karibu 400 wote wa hapa Zanzibar, watu karibu 400. Kulikuwa na kampuni nyingine ya ndugu zetu wa hapa hapa, ilikuwa imeajiri karibu watu 230, watu karibu 600 wameajiriwa pale, familia 600 zimekujwa zikaondoshwa mchana mmoja, kinyume na sheria, kinyume na taratibu. Leo nendeni mjiulize walioajiriwa wanakotoka. Nendeni airport, hawa wametafuta pahala wamekwenda. Hiyo ndio ilikuwa faida na ndiyo faida ya wazawa kushiriki katika uchumi. Na sisi tunachosema, sera yetu ya kwanza katika uwezeshaji tutakachokifanya, na kwenye hili hatuoni muhali, ndio nchi zote zinazofanya, kwa sababu mimi mtakapokwenda kunipigia kura, Mimi wajibu wangu ni kwenu, sio kwa mtu mwingine. Na mimi niende wapi? Nikitoka daraja bovu utaingia boriborini. Ndio kwenye jamaa zangu, si ndio? Sasa mimi mkinichagua, mimi wajibu wangu ndugu zangu, na ndio ahadi yangu, serikali nitakayoiongoza, serikali mtakayokuwa nao chini ya Rais Othman Masoud, hiyo ni serikali yenu, serikali mlioiweka iwatumikie. Kwa hivyo la mwanzo tunasema sisi wajibu wetu ni kwenu, na kwa hivyo biashara yoyote, kazi yoyote inayoweza kufanywa na Mzanzibari mwenye uwezo wa kwanza sisi ni kumwezesha yeye akaweza kufanya biashara hiyo. Kwenye hili hatutokuwa na muhali. Lakini la pili tunachosema kwamba sisi wajibu wangu wa mwanzo ni kuwatoa kwenye umaskini bandia huu tuliotengenezewa. Hiyo ndio kazi ya serikali mnayokwenda kunikabidhi, serikali mnayokwenda kuiongoza. Sera yetu kubwa ni uwezeshaji. Ndugu zangu Wazanzibari, mnaweza mkafanya kila kazi. Aliyokuwa fundi saramala, kazi yetu ni kumtafutia uwezo, kumtafutia maarifa na kumtafutia mtaji, akaweza kuzalisha kwa kiwango ambacho atauza bidhaa yake popote. Dunia ya leo hakuna tena suala la kwamba ni maarifa labda ni jambo kubwa. Dunia ya leo ni mashine. Saramala yote hapa akipata mashine za kisasa atatengeneza kitu chochote, atauza mahotelini, atauza serikalini, atauza majumbani. Hatutakuwa na haja ya fanicha hizi za kushikiza za Kichina. Leo watengenezaji wa chuma wanachohitaji ni mashine za kisasa. Na jamani, si kwa kuwa ni biashara, ni jambo, si jambo linalohitaji pesa nyingi, linahitaji mawazo na serikali kwamba inawajali. Inahitaji serikali yenu, sio serikali ya watu waliokuja kutafuta biashara. Mnahitaji serikali yenu. Serikali yenu hilo ni rahisi, ni jepesi kuweza kulifanya, kwa sababu wajibu wetu ni kwenu. Wajibu wangu kama rais ni kwenu. Ndiyo kazi yangu, ndiyo kazi ya watu nitakaowaongoza kuwatumikia. Tunachosema sasa, nchi hii wafanyabiashara, hakuna haja ya kodi leo.